Nairobi.
Na katika kaunti ya Kisumu, baadhi ya watu waliojeruhiwa wakati wa maandamano ya upinzani juma lililopita walitumia fursa ya leo kuwasha mishumaa ya ukumbusho kuungana na wenzao wa upinzani waliokuwa wakiomboleza. Hata hivyo, baadhi ya waathiriwa wameendelea kudai haki kwa maafisa wa usalama waliosababisha maafa kwao na wenzao. Laura Otieno alizungumza na mmoja wa mwathiriwa maandamano ambaye bado anauguza majeraha ya risasi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Chumba hiki katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga imekuwa makao ya Brighton Onyango kwa siku 5 sasa. Kijana huyu wa miaka 17 alipigwa risasi mkononi na risasi hiyo kutawanyika vipande 7 katika mkono wake wa kushoto. Mwanafunzi huyu wa kidato cha 4 anadai kuwa alikuwa nyumbani kwao katika mtaa wa Nyalenda walipofumaniwa na polisi waliokuwa wakitafuta baadhi ya waandamanaji waliotorokea mtaani humo.
After kunishoot kwa mkono, nikalala chini nikiinua mkono moja imebaki. So hao wengine watatu wakanifuata wakaniambia niamke, waniingize kwa Land Cruiser. So by the time naamka hivi, naanza kutembea, nikiface tu mbele hivi, mmoja kanishoot nyuma. Hivyo alafu wakaanza kucelebrate wakiambia watu wa area wameniua. Wakuja wanipick, wanipeleke mochi.
Katika chumba hicho pia, Moses Onyango mwenye miaka 32 anapata nafuu kutokana na jeraha la risasi kwenye paja.
Wednesday.
Baba huyu wa mtoto mmoja anadai alipigwa risasi na maafisa wa polisi alipokuwa akimpeleka mwanawe katika hospitali ya Ahero kwa matibabu.
Sasa nikapata askari kama tatu. Watatu wanavaa uniform, wawili hakuna uniform. Sasa wakamuuliza, we kijana unaenda wapi na mtoto? Na kamwambia naenda hospitali. Na mwingine anasema we unacheza, alafu unashoot mimi. Alafu akaanguka hapo. Sasa watu wengine anakuja kuchukua mtoto kupeleka kwa nyumba na watu wengine atanikupeleka hospitali.
Tunataka hiyo polisi wakipatikana wapelekwe kwa koti, kwa sababu alafu huyu apate right yake.
Serikali ya kaunti ya Kisumu imefuta ada ya hospitali kwa waathiriwa 107 waliojeruhiwa na polisi wakati wa maandamano. Huku majeruhi wakiendelea kupokea matibabu, jamaa za waathiriwa sasa zinazitaka asasi husika kukamilisha uchunguzi na kuhakikisha kuwa haki inapatikana. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.